Kiukweli kabisa maisha ya mwanadamu ni kama safari, na ndio maana unaota unaendesha gari, unaota unatembea njiani. Ndio maana tunakwambia angalia, ulikuwa unatembea njia gani? Ilikuwa ni njia yenye mashimo, njia yenye lami imenyooka, njia ya vipi? Hicho ndicho kitakachokuonesha ujue unapotembea katika safari yako upo katika hali gani ya kiroho kulingana na pale unapotembea. Wengine wanaota wanatembea misituni, maporini, ujue kwamba upo katika vita, bado hujatoka kwenye mazingira mazuri, bado uko kwenye vita. Kwa hiyo kama maisha ni safari, basi hakuna namna mwanadamu akasafiri mwenyewe, lazima awe na Mungu. Yaani Mungu ndio kiongozi wa hiyo safari, kwa sababu Mungu anatakiwa awe kiongozi wa hiyo safari, kwa sababu nia ya Mungu kutuweka hapa duniani ni ili tufanye kazi pamoja na yeye, haswa ndio kusudi lake. Hata pale aliposema kwenye kitabu cha Mwanzo wa kwanza, anaposema kwamba amempa mwanadamu aweze kutawala duniani, akitawala chini ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana unajikuta tunashindwa kutawala na kuvimiliki vitu kwa sababu tunatawala peke yetu, na tukitawala peke yetu ni kazi sana kuvitawala vitu, kwa sababu adui hataki sisi tuvitawale vile vitu. Kwa hiyo kingine ambacho Mungu anatakiwa awe pamoja nasi, kwa sababu safari ya maisha ya mwanadamu imejaa mambo mengi, challenge nyingi, imejaa kuvutana, imejaa vita, imejaa mashambulizi mbalimbali, imejaa misukosuko mbalimbali, mambo makubwa, vifo vile vile, kuwindwa na adui. Kwa hiyo matatizo ni mengi katika hiyo safari ya hapa duniani ya mwanadamu. Kwa hiyo hata ukisoma kwenye First Peter chapter 5:8, Petro wa kwanza 5:8, utaona inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Tunawindwa kila mahali, tunawindwa kila kona na adui, ili mradi aweze kumeza maisha yetu. Tunawindwa tangu tukiwa tumboni. Haleluya. Kama Mungu anasema na alikujua tangu ungali tumboni, ujue na adui naye alikujua utatoka ni mtu wa namna gani, utatoka na nguvu gani, utatoka na kibali gani, anajua kabisa. Haleluya. Ngoja nipunguze mambo mengi niende haswa kwenye mahali ambapo nataka tuombe. Tunaiangalia hiyo point moja alafu tuweze kuomba. Hata sikujua kama sauti yangu itatoka, lakini nimekuwa naongea hii jioni, nasikia kama kunakuwa kuzito huko. Amen. Mwanzo 26 mstari wa 28, mstari wa 18, Genesis 26:18 mpaka 28 mpaka 22. Genesis 28, 26, 18 mpaka 22. Mwanzo 26:18 mpaka 22. Anasema hivi: Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina Alivyoviita babaye. Ngoja nikwambie kitu kabla hatujaenda kusoma hii habari. Kuna namna nyingi adui anaweza akashindwa kumshinda mwanadamu, kwa sababu mwanadamu atajua kwamba huyu adui amenizuia hapa, amenizuia hapa, amenizuia hapa, kwa sababu anaona kwa macho. Tuache kwanza kuona rohoni, kuona kwa macho, macho hivi ya physical. Kiukweli, kitu ambacho adui amemuwini mwanadamu ni mazingira ya kufukia kitu, kwa sababu kitu cha kwanza adui anapokuja kwenye maisha ya mtu, akiiba kitu kwa maisha ya mtu, ndio maana hakuna ndoto ngumu kama ndoto ya kuota unaibiwa, alafu hujakipata kile kitu mpaka umeamka. Ni ndoto ngumu sana, nakwambia ni ndoto ngumu kuliko unavyofikiria, kwa sababu ndoto hii ni lazima uombe mpaka uhakikishe umekipata kile kitu rohoni. Ni ndoto ngumu sana. Na sasa mbaya zaidi, unakuta mtu anakuja kukuhalisia ndoto hiyo aliiota labda hata wiki imepita, hapo hakuomba. Kuna hizi ndoto ulishaota sasa hivi, labda ukiwa hujaokoka, alafu hujui kuomba, ukaacha kama ilivyo. Ndio kuna vitu unasota navyo sasa hivi. Kuna vitu unahangaika sasa hivi kuvitafuta na kuvipata. Uliibiwa usingizini. Uliibiwa usingizini. Na adui akikuibia usipowahi kuomba. Hivi nilikuwa naongea na nani leo? Nilikuwa naongea na nani? Ah, nimeshamjua rafiki yangu wa Canada. Kwamba kila unachoota nilimwambia hakikisha unakifanyia kazi, usiweke vipolo. Jamani, kule ni ulimwengu wa roho. Mungu kakupenda, kakuonyesha, halafu wewe unaweka kipolo. Hii nitaomba, subiri kwanza, subiri nikishiba, subiri nitaliombea wiki ijayo nikifunga. Alikwambia nani kwamba ukifunga ndio utaomba kwa nguvu zote? Anza kuomba ukiwa umeshiba tu, kuone kama una nguvu, sababu nguvu zinapatikana mtu akishiba. Akifunga mtu si anakuwa amelegea. Sasa mbona unatudanganya? Unasema unasubiri ulifungie. Sasa mtu umekaa wiki, uliota ndoto unaibiwa chochote kile, kingine hata ukukiona. Mtu tu unamwona kaja kama kibaki, kama akachukua kitu mkononi kwako, huyo kaondoka. Hujaona kitu alichochukua, lakini yeye kakiona rohoni alichokichukua hapa mkono wako. Utatafuta kushika hata senti hapa, utafanya hivi. Kama ukishika ikipita hapa inapita kama upepo. Asante Yesu. Haleluya. Inapita kama upepo. Unajua kuna kitu nimekisikia hapa. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini Mungu kanisemesha juu ya hiki. Okay. Sasa adui anapoiba kitu kwako, anapoiba kitu kwako, anaenda kukificha. Anapoenda kukificha, wewe usipoomba mapema utahangaika kukitafuta bila kujua kimefichwa wapi. Ni mpaka Mungu akufunulia, akuonyeshe ni wapi kimeweza kuwekwa hicho kitu. Process ya kitu kilichowekwa tayari mahali, adui ya kukiweka bure, alikidhibiti na kwa maneno juu kwamba hakuna mtu akuja kuchukua hichi kitu. Ngoja nikutolee mfano. Mtu akichimba sehemu shimo akafukia kitu, alafu juu akaweka majani hivi, utajua kama kuna kitu kimefukiwa pale, labda kuwe na alama. Ndio maana hata kaburi watu wakizika wanaweka alama ili lisipotee, vinginevyo pakikaa hivi hivi panapotea. Adui akificha kitu chako hauwezi kukipata kiurahisi, ni neema ya Mungu tu. Na unaweza ukaonyeshwa pale, lakini kukifata sio rahisi. Kitu ambacho kinaweza kikafukiwa na kikapotea milele, amini, kikafichwa na kikapotea milele, ni kitu kilichofukiwa, ni kitu kilichofukiwa, hakiwezi kuonekana mpaka kuna mtu anajua kilifukiwa wapi. Sasa leo hii fikiria, una vitu vyako vimefukiwa. Na ndio maana ukiangalia wachawi, waganga wa kienyeji, nguvu kubwa wanaoitumia na triki zao kubwa ni kufukia vitu. Atakupa tu kitu, kafukie hichi, fungamanisha sijui na nini, ongea ongea maneno, weka na kapicha yake, weka na kucha za huyo mtu, sijui na nywele, sijui na vitu gani, funganisha, nenda kafukie sehemu, sema. Huyu alienda kufukia mwenyewe hajui. Kama wa kukutoa wewe hapo ni neema ya Mungu. Ngoja nikutolee mfano mmoja. Kuna dada mmoja alikuwa rafiki yangu, akawa tukawa tunaongea siku moja, akawa ananiambia, lakini sasa yule mwanaume akinioa anataka tuzae naye itakuwaje? Nikamwambia inakuwaje? Unatafakari unakuwaje kwa ajili gani? Wewe una mtoto mmoja tu, tena mtoto mwenyewe hata hakujui maana yake, baki umemwacha kwa wazazi wako ukaondoka. Yaani mtoto kakaa na babu na bibi mpaka mama yake anamuita dada. Nikamwambia alizaa akiwa mdogo, alizaa sema akiwa sekondari, afu akaendelea kusoma. Akasema ngoja nikwambie siri yangu. Kuna mtu mmoja alikuwa kama vile sio wasoma nyota, sio wanaitwa, sio wanaitwa watu gani wao. Sasa katika kufanya mambo yao ya kisichana ili wasipate mimba tena, wakaambiwa na huyo baba wachukue chupa waweke kitambaa sijui nini yao, sanitary pad yao ya siku, waifunge na ile ile chupa, wakaifunike juu chini, waifukie. Sasa anasema alifukia, akumbuke alipofikia ni wapi. Yule babu aliwaambia ukitaka tu kuzaa uje kufukua hii chupa, na aliwaambia maneno ya kusema. Na yule babu alikuwa ni kama hawa anajua jua. Alikuwa yule baba alikuwa Mchina, sijui sikumbuki kama aliniambia Mchina, si Mchina si Mwarabu, sikumbuki, lakini alikuwa sio mweusi. Nikaambia mtafute huyo baba, anasema nitamuona wapi mama, nitamuona wapi? Hata simu kipindi hicho hakuna. Nakwambia mpaka leo yule akafanya, anaolewa na anakuachika, mpaka akabadili dini, akaenda sasa kwa Waislamu, anaolewa na kuachika. Kitu kikifukiwa na kikafukiwa kwa kusemeshwa mazingira ya kiroho, huwezi kujua. Hata kikifukiwa pale juu yake akiweki kitu, si utajua kama pamechimbuliwa. Ikinyesha mvua tu, kumbukumbu ya pale pale imepotea. Akatokea tu mti mmoja ukachipuka ukaota pembeni hapo, tayari mazingira yale yanakupoteza. Ukisafiri tu ukiondoka, ukiambiwa tafuta ulifikia wapi, unaweza usijue. Kitu kikifukiwa, ogopa. Ndio maana kuwa makini sana. Unaweza tu ukaenda sehemu mambo ya kifamilia sijui nini, unaambiwa fukia hichi hapa sijui nini, wewe ukaona kama vile unafukia unazika sijui kitu gani, au unapanda sijui kitu gani, unaweza ukajimaliza. Unaweza ukajimaliza. Kwa hiyo katika kitu ambacho kinaweza kikampa shida mwanadamu ni kitu chake kikifukiwa. Watu wamezika vitu vingi sana.
Wamefukia watu makaburini kwa maneno. Ninamfukia huyu asifu. Niambie, kitu kikifukiwa kinaweza kutoka chenyewe? Kinaweza kikatoka. Kikifukiwa ni lazima watu waje kuchimbua wakitoe. Sasa wewe umefukiwa nyota yako, umefukiwa baraka zako, umefukiwa maisha yako. Nani anaweza akakutoa zaidi ya Yesu uliyemjua sasa hivi? Tuendelee na hichi nilichokuwa nakisoma hapa. Na ukifukiwa katika swala la kiroho, lazima kuna maneno yanasemelezewa pale unapofukiwa. Lazima kuna maneno yanasemelezewa pale. Nimesoma anasema akaviita majina aliyoviita baba yake. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanabubujika. Angalia, visima hivi vilifukiwa vikiwa vinatoa maji. Maji ni ushindi. Maji ni uhai kibinadamu. Maji katika maisha ya kiroho ni nguvu za Mungu, Holy, nguvu za Roho Mtakatifu. Wakachimba cha kwanza, kikawa kinatoa maji. Na hivi visima vilifukiwa na Wafilisti. Ngoja nikusomee kuanzia mstari wa 16. Anasema hivi, na mstari wa 15, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Walivifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki anamfukuza Yusufu, amini eti Yusufu, Isaka anamwambia ondoka kwetu, maana wewe una nguvu. Isaka aliondolewa kule kwa sababu alikuwa tayari amefanikiwa sana, akaondoka, akaamua kwenda Gerari, akaamua kukaa kule Gerari, akaamua kurudi kuanza kuchimba visima vya baba yake. Alivyochimba vile visima, cha kwanza kikabubujika maji. Wachungaji wa Gerari wakaanza kugombania. Ona vita ambavyo yaishagi, vita ya mafanikio. Wamemfukuza kule, amekuja huku, wachimbaji wanakuja kuvigombania vile visima. Isaka akasema maji haya ni yetu. Ndipo wakakiita jina lake kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitina. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Hakukata tamaa, alihakikisha anachimbua kila kona na mpaka akafanikiwa. Unaweza ukawa vimefukiwa vitu vyako, sio lazima wakufukie watu wachawi, sio lazima, lakini ulimwengu wa roho, nimekuambia, umeota unaibiwa, umenyang'anywa. Kitendo cha kuota ndoto haijamalizika, labda ulikuwa unaenda sehemu au ulikuwa unapanda kitu, yaani zile ndoto za kuchelewa chelewa ni kama hali yako, mambo yako fulani yamefukiwa, yamezuiliwa sehemu, lakini yamefichwa na adui, yameibwa kwa namna ya kufukiwa. Haleluya! Ninapomaanisha kutumia neno kufukiwa, maana yake tunaenda kutoa vitu vyetu popote vilipofichwa, popote vilipozuiliwa, popote vilipowekwa na adui. Haijalishi ya kuvifukia, lakini vipo sehemu sisi tunaenda kufukua baraka zako. Kazi ya adui ni anafunika, na kufukia kwake sio lazima aje na mchanga, kwa sababu ni kwenye ulimwengu wa roho, anavitilia giza tu juu yake, kile kitu kinakuwa hakionekani.
kwa sababu kimefunikwa na giza. Haleluya. Aliamua kufukua visima kwa sababu aliona hali yake hakupaswa kuwa vile. Kuna kitu ambacho adui amekifanya cha tofauti kwenye maisha yake. Akaona hapa mimi ninapotakiwa ni kufukua cha kwangu kilipofichwa. Wameficha ndoa yako, wameficha uchumi wako, wameficha afya yako. Haijalishi wameifikia, sisi tunaenda kufukua. Tunaenda kufukua, tunakitoa kitu chini, tunakipandisha juu. Tunaenda kufukua chochote ambacho kimefukiwa, uwe unajua uwe haujui. Sisi tunaenda kuhakikisha tunafukua. Ngoja nikwambie, huyo binti anasema alifukia chupa yake. Amini chupa hiyo, alitafuta zile chupa zinakuwa kama vile jar fulani zinaitwa jar, zinakuwa zina mfuniko hivi kama wa chuma za mafuta, lakini hiyo alitafuta siku zilikuwa za mafuta sijui za nini. Amefanya kwa ajili yake. Sasa wachawi wangapi wanawafanyia wanadamu wasizae? Kwa sababu adui akikuinda, na kama siku hizi mtu anatupatupa tu, ndio maana wanakuambia ukitumia mavitambaa yako mavitu yako choma. Mtu anajitupia tu mahali popote, mradi kaa huko kajisikia kwenda toilet kubadilisha, anatupa tu anatupa. Mtu akachukua lile akaamua kukufunga, utajuaje? Unaenda kwenye vipimo vyote hospitali, uko vizuri, hauna shida. Adui akiona unaenda kote, anakuambia hakuna shida, usije ukashtuka kwamba ni mambo ya kiroho, anapachika kwamba una uvimbe, ili usijue, ujue kwamba nina uvimbe. Hii ni nini inaitwa hormone imbalance, ili usifanye nini, usishtuke. Kabla hatukatai kwenda hospitali, kabla hujaenda hospitali, anza kupangua na kusambaratisha na kukataa chochote ulichotamkiwa. Kama ni uvimbe, sema ninakataa uvimbe wa kipepo kutoka kuzimu, ninakataa mipango ya adui juu yangu, ninapangua katika jina la Yesu. Haleluya. Tuombe. Baba, mimi ninakuabudu. Oh Baba, mimi ninakuabudu. Oh, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Oh, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Oh Yesu Baba, mimi ninakuabudu. Mungu wangu we Baba, mimi ninakuabudu. Oh, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Orako saya ribo santa rabasi riko rabasi. Oh, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu. Ora koraba. Oh Yesu, mimi ninakuabudu. Oh, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, rako rabasi, mimi ninakuabudu. Hey Yesu Baba, mimi ninakuabudu. Rabo Baba Baba. Oh Yesu rikokosita, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Oh Yesu, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, lako la mimi ninakuabudu.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Baba yangu, Baba rabo baba oriko ribosaya ribobobo santa rabasa rako rabasika riko ribosaya rabobosia riko ribo santa rabasaka. Katika jina la Yesu lenye mamlaka na nguvu, Baba ninakuabudu, Baba ninakuinua, Baba ninakutukuza. Mbele zako ninainama Bwana, mimi ninakuabudu Mwokozi. Mikono yangu ninainua mbele zako Bwana, mimi ninakuabudu Bwana. Ora korabasata rikosa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuja mbele zako majira haya Bwana, kwa neema ya neema yako, kwa neema ya jina lako Bwana, na wokovu wako Mwokozi, Mungu wa rehema mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tazama vifo vilivyozikwa na kufukiwa vya kwangu, nisivyovijua hata ninavyovijua Bwana, ninaenda kufukua, ninaenda kufukua, ninaenda kufukua popote walipovifukia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Wamefukia maisha yangu, wamefukia njia zangu, wamefukia afya yangu. Rako rabasaka ya basi, walifukia maisha yangu, walipofukia kitovu changu, mtoto wangu, rako kosia liko rabasa, wakafukia na anointing yangu, wakafukia Bwana na baraka zangu, wakafukia Bwana na maisha yangu, wakafukia Bwana na ndoa yangu, katika jina lako Yesu. Baba wa rehema, Mungu mtakatifu, ninaenda kufukua sasa, ninaenda kufukua sasa katika jina la Yesu. Ninavitoa vyote walipovifukia, haijalishi waliweka kwenye mapango, haijalishi waliweka kwenye milima, haijalishi waliweka mabondeni, haijalishi waliweka makaburini. Walifukia nguo yangu, waliiba nguo yangu ya ndani, waliiba nguo yangu Bwana, waliiba hereni zangu, waliiba chochote cha kwangu, waliiba soksi zangu, waliiba Bwana chochote, wakaenda kukifukia. Leo ninafukua, ninakomboa nafsi yangu iliyofukiwa Bwana. Walifukia picha yangu, walifukia Bwana wa mabwana. Leo ninaenda kukomboa, ninakomboa nyota yangu, ninakomboa nyota yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakomboa Bwana kila kilichofukiwa, kila kilichozikwa, kila kilichoibwa katika ulimwengu wa roho, katika maisha yangu, katika njia zangu, kwa watoto wangu, ufahamu wangu, akili yangu, maisha yangu. Leo ninafukua, leo ninafukua, leo ninafukua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichofukiwa leo ninafukua kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wa Roho Bwana, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninafukua sasa, ninatoa sasa kokote walipozika, ninatoa vyote kwa jina la Yesu. Walipozika, walipofukia, waliponizika, leo ninafukua. Nafukua mume wangu, nafukua watoto wangu, ninawafukua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Mwokozi, hakuna kama wewe kimbilio, hakuna kama wewe mtetezi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa nguvu za Mungu, na kwa uweza wako Bwana, ninaenda kinyume, ninaenda kinyume na ufalme wa giza, mamlaka za kuzimu, mamlaka za kipepo, mamlaka za kishirikina, nguvu za kipepo zinazoinuka katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wako Bwana, ninaenda kinyume, ninaenda kinyume, ninaenda kinyume kwa jina la Yesu, nikifukua vya kwangu, nikivitoa vya kwangu vilivyozikwa, vinavyonizuia, wamevizika, leo ninaviita, leo ninavikomboa, leo ninavitoa Kwenye mashimo leo ninavitoa, kwenye makaburi leo ninatoa baraka zangu nilizozizika, nilipokuwa naazika, nilipokuwa natupia mchanga katika makaburi, leo ninakomboa, leo ninakomboa, leo ninakomboa kwa damu ya Yesu, leo ninakomboa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, leo ninakomboa, leo ninakomboa kwa damu ya Yesu, leo ninakomboa kwa damu ya Yesu, leo ninakomboa vyote, ninavikomboa vyote, ninavikomboa vyote, ninaviita vyote, ninavitoa kwa damu ya Yesu. Vilipofukiwa, viliposhikiliwa na mfalme wa giza, na mamlaka za kuzimu, na mamlaka za kipepo, na mamlaka za kichawi, ninakomboa vyote, ninaita vyote, ninakomboa vyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu. Orakorabasaka ribobosika rikorabasia, katika jina la Yesu. Oh Bwana, wewe ni mwema, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, jemedari wa kweli, mtetezi wa kweli, katika jina la Yesu tunaendelea kufukua, ninaendelea kufukua, ninaendelea kufukua, ninaendelea kufukua, ninaendelea kufukua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninafukua, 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 ninafukua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Mwenye nguvu ni wewe, mwenye uweza ni wewe, mamlaka zote ni zako, uweza wote ni wako, katika jina la Yesu Kristo. Rako ribo saka riko saka ribo bosaya ribo bobosika, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wako Bwana, kwa mamlaka yako Mwokozi, kwa neema yako Bwana, kila kilichofukiwa kwa siri leo kinatolewa, leo kinafukuliwa katika ulimwengu wa roho. Hakitakuwa na mamlaka ya kuendelea kukutesa, hakitakuwa na mamlaka ya kukupitisha mahali pagumu, hakitakuwa na mamlaka ya kutesa maisha yako, hakitakuwa na mamlaka ya kutesa njia yako, kwa jina la Yesu. Chimbua, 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 chimbua mpaka maji yatoke, mpaka baraka zako zionekane. Chimbua kule walipofukia, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kufuta maneno yao, kufuta maneno yao. Chimbua baraka zako, chimbua ndoa yako, chimbua mume wako, chimbua mke wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda kaikomboe, nenda kaitoe, nenda kaifukue katika jina lako Yesu. Yes, endelea kuomba katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh yes, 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 endelea kuomba katika jina lako Yesu la thamani, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wako Bwana, kwa neema yako Yesu, kwa nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Yes, yes, katika jina lako Yesu. Yes, endelea kuomba, endelea kufukua, endelea kutoa kila kilichosimama katika jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Horakasikarabasantarabaso rikokosia rikorabasaya, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu ya thamani. Horakosakaribositarabasa, katika jina la Yesu Kristo wenye mamlaka, Oh, kwa nguvu zako Bwana na kwa uweza wako. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Katika jina la Yesu. Oh, wewe ni mwema Bwana. Kila kilichofukiwa kwetu kitafukuliwa. Haijalishi ni wachawi, haijalishi ni nani, haijalishi ni nani. Kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu, popote kilipotitia, popote kilipofukiwa, haijalishi ni urithi wetu, kama urithi wa Isaka, Bwana tunaenda kufukua. Bwana tunaenda kufukua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. O rako santa rabasa ribobosia riko ribo santa rabasa. Oh Jesus Christ, asante Bwana Yesu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Uweza wote wa kipepo unaharibiwa, mamlaka zote za kuzimu zinaharibiwa, falme zote za kishirikina zinaharibiwa katika jina la Yesu. E Baba, tunaliinua jina lako na kukutukuza, maana unastahili wewe peke yako Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Haleluya. Amen, amen.
Oh, amen.
Amen. Asante.